Bwana asifiwe sana. Leo tutaenda kuangalia tena kuhusiana na namna ya kutambua kusudi la kuishi. Namna ya kutambua kusudi. Namna ya kutambua kusudi. Na nitaenda tu haraka haraka ili niweze kugusia karibu vile vilivyobaki vyote kwa muda huu tulio nao. Amen. Tulianza kuangalia mambo 12 muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi. Tukasema namba 1, kusudi lilitengenezwa kabla yetu. Aanzi mtu, linaanza kusudi. Namba 2 tukasema thamani ya maisha iko kwenye kujua kusudi. Namba 3 tukasema urefu wa maisha umefungwa kwenye kujua kusudi na maagizo binafsi yanayoambatana na kusudi. Namba 4 tukasema umri hauzuii kulijua na kulitumikia kusudi. Namba 5 tukasema kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani. Namba 6 tukasema kila aliyezaliwa analo kusudi. Mungu hana bahati mbaya. Namba 7 tukasema Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako lipo. Namba 8 tukasema maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Yaani utagundua kile ambacho utakuwa tayari kulipa gharama yoyote ili kitokee. Namba 9 tukasema muda uliozaliwa na mahali ulipozaliwa pana muunganiko na kusudi lako. Namba 10 tukasema kusudi lina uwezo wa kubadilisha au kung'arisha jina la mtu. Namba 11 tukasema shetani huwa hamtafuti mtu bali anatafuta kile alichobeba mtu. Na jambo la 12 tukasema kuhifadhiwa kwetu katika hatari mbalimbali ni kwa sababu ya kusudi tulilobeba. Maanake Mungu pia anawalinda watu wake wenye kusudi. Amen. Tukaangalia maeneo 7 ambayo unaweza kutumikia kusudi: eneo la biashara, uchumi na kilimo, masuala ya serikali na uongozi, elimu, familia na mambo ya kijamii, dini na ibada, masuala ya mawasiliano na habari, michezo, sanaa na burudani. Na tukaanza sehemu inayofuata, nifanye nini ili kutambua kusudi langu la kuishi? Namba 1, utajua kusudi lako kwa kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu, ambayo inaanzia kwenye kuokoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukasema namba 2, lazima uwe mwanafunzi. Lazima uamue kujifunza. Uwe mwanafunzi wa neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu zimeandikwa habari za kila mtu. Na kwa kadiri ambavyo unajifunza neno la Mungu, ndio kwa kiwango hicho utaendelea kujitambua na kutambua kile umebeba. Neno la Mungu alituonyeshi tu tulivyo, linatuonyesha vile ambavyo tunatakiwa kuwa. Kioo kinatuonyesha tulivyo, neno la Mungu linatuonyesha vile tunavyotakiwa kuwa na linatuwezesha kuwa vile ambavyo linatutaka kuwa. Amen. Kwa kama tunataka kujua kusudi, lazima tuwe wanafunzi wazuri wa neno la Mungu, lakini wanafunzi wazuri wa vitabu. Vitabu, soma vitabu vitakusaidia kujua kusudi. Amen. Namba 3 tukasema angalia ni vitu gani ukiviona vinakusumbua na ungependa kuvitatua. Namba 4 tukasema fuatilia ni nini kinavuta zaidi hisia zako. Yale mambo, jambo lote ambalo ni la kusudi lako, kuna namna utavutwa nalo ndani, kuna namna moyo wako utaconnect, utavutwa hisia zako. Kwa kufuatilia vitu vya aina hiyo, hivyo vitu mara nyingi vinakuwa ni vitu vya kusudi. Namba inayofuata ambayo tuliishia hiyo, tukasema utajua kusudi kwa kufuatilia mawazo ambayo Mungu anadondosha ndani yako. Kwa kufuatilia mawazo. Sasa unajua ninasema njia mbalimbali kwa sababu hizi njia ziko tofauti kwa mtu na mtu. Kuna mtu mwingine Mungu anamzungumza na yeye zaidi kwa njia hii ya mawazo, lakini mwingine kwa hizo njia nyingine, au mwingine hapa kidogo hapa kidogo, baadaye kwa jumla wake anakuja kujua kile ambacho Mungu amekuwa anakileta kwake. Amen. Kwa hiyo tukaona ya kwamba kupitia wazo Luka alijua ya kwamba anatakiwa kuandika kitabu cha Luka, lakini kupitia wazo lililodondoka ndani ya Sila akajua kwamba hatakiwi kuondoka, na baadaye tukaona analitumikia kusudi lake pamoja na Paulo. Hakukuwa na kitu kikubwa ambacho kilionekana, lakini lilikuja tu kama wazo, na ni kama tu wazo la kawaida. Wakati wengine wanatakiwa warudi Yerusalemu, akasema ngoja nibaki hapa, na alipobaki ndio unaona baadaye anakuja kuondoka pamoja na Paulo, wakati Paulo ametengana na Barnaba. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye hii ya point ya wazo, zingatia mawazo yanayokujia kwenye mazingira yafuatayo. Zingatia mawazo yanayokujia kwenye mazingira yafuatayo. Mazingira ya kwanza, mawazo yanayokujia wakati ukiwa unajifunza au ukiwa umejifunza. Mawazo yanayokujia wakati ukiwa unajifunza, aidha kama hapa kwenye kambi, kwenye semina hivi, wakati unajifunza. Mimi huwa nawashauri watu kwenye maeneo kama haya, unapojifunza unatakiwa uwe na sehemu mbili za kuandika. Sehemu ya kwanza unaandika kile ambacho unajifunza. Sehemu ya pili unaandika yale mawazo ambayo Mungu atakuwa anayadondosha ndani yako wakati unaendelea kujifunza. Kwa sababu yale mawazo ni sauti ya Mungu, ni maelekezo ya Mungu, na mara nyingine yanakuaga ni maelekezo ya kusudi. Kwa mfano, somo halihusiani kabisa, lakini unashangaa ndani yako unasikia tu wazo anasema kwa baada ya kutoka hapa natakiwa nianze biashara fulani. Sasa lile ni wazo la Mungu limedondoka wakati unajifunza. Kwa hiyo ni kitu cha kusudi. Au baada ya kutoka hapa ninatakiwa nianze kufanya kitu fulani, nitaanzisha program fulani ya maombi, au nitafanya huduma fulani, nitafanya kitu fulani. Usipuuze yale mawazo yanayodondoka ndani yako wakati ukiwa unajifunza kama hivi, au baada tu ya kujifunza, baada tu ya kambi kama hivi, yale mawazo yanayokuja ukiwa labda unatafakari yaliyokuwa yanaendelea hapa, usipuuze yale mawazo yanayokuja ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiwa unajifunza, labda pia ukiwa unasoma kitabu alafu linakuja wazo fulani, usilipuuze. Ukiwa unasikiliza mafundisho mwenyewe, ukiwa tu unajifunza kwa namna yoyote. Wakati mwingine hata sio kujifunza hivi neno la Mungu, hata kwenye mafunzo fulani, labda training fulani ya kikazi au ya kuongeza ujuzi fulani wa kibiashara, au labda unajifunza usindikaji wa kitu fulani, usipuuze yale mawazo ambayo yanakujia wakati unajifunza. Amen. Ndio maana maandiko yanasema kilichomsukuma Luka kuandika kitabu cha Luka ni wazo lililomjia baada ya kuwa amejifunza. Biblia inasema nimeona vema, Luka 1:3. Anasema nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia kwa usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo. Maana yake kwa kuwa nimejifunza habari za Yesu tangu mwanzo. Kwa hiyo nimeona vema, nimepata wazo ya kwamba kama wengine wanavyoandika na mimi niandike kile nilichojifunza. Na akaandika, na leo tunakiona kitabu cha Luka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia zingatia mawazo yanayokujia wakati uko kwenye uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu. Sasa kwa ujumla wake tukiwa hapa tuko kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo inawezekana sio wakati wa kujifunza, wakati hata wa kusifu, wakati wa kuabudu, katikati ya uwepo wa Mungu unapata wazo fulani. Lile wazo usilipuuze. Zingatia mawazo ambayo yanakujia ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Au umekaa umetulia, uko unanena kwa lugha mwenyewe, maanake uko kwenye uwepo wa Mungu, alafu linakuja wazo fulani, usilipuuze. Liwe la biashara, liwe la kumuona mtu, liwe la kumtafuta mtu, liwe la kumzungumza na mtu, usipuuze hilo wazo. Kwa sababu mawazo, Mungu analeta wazo, linaweza lisiwe. Mawazo ni kama Wakati mwingine ni kama mwanga unaokuonyesha pafupi, lakini ukipiga hatua kwenda hadi hapo unapoona, utaona na kitu kingine. Ni kama mtu akitaka kusafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam wakati wa usiku. Wakati wa usiku hawezi kuwa anaona mpaka Dar es Salaam. Akiwasha taa zitamuonyesha tu labda mita 20, mita 30 au mbele kidogo hapo. Akisema asubiri mpaka aone Dar es Salaam, hawezi kwenda. Kwa anachotakiwa kufanya ni nini? Apige hatua mpaka anapoona, alafu baada ya hapo ataendelea kuona na kingine. Ndivyo ambavyo mawazo yanafanya kazi, yanatujia wakati mwingine. Kuna wakati yanatujia kama kipande kifupi, ukipiga hatua yanakuja tena kama kipande kingine. Kwa hiyo usipuuze wazo au mawazo yanayokuja unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unanena kwa lugha, unapokuwa uko kwenye maombi mwenyewe, lile ni linakuja wazo fulani, usilipuuze. Unaona hata wale wakoma hawakuwa wanajua mpaka mwisho wa mawazo yao. Hawakuwa wanajua. Walichokuwa wanajua tu kwamba liliwajia wazo, twende kwa Washami, kwenye kambi ya Washami. Na wakalijadili, baadaye wakaanza kutekeleza kwa kiwango ambacho wanaweza. Na walivyotekeleza wote tunajua nini kilichotokea mbele. Kwa hiyo usipuuze sauti ya wazo jema, usipuuze mawazo au sauti ya wazo jema linalokujia ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kwenye Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mstari wa 5 mpaka wa 7. Unamwona ni Sauli huyo anaambiwa utaenda mahali fulani, utakutana na watu, alafu utashukiwa na nguvu za Mungu na wewe utatabiri. Baada ya hapo fanya uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Maana yake ukishakutana na uwepo wa Mungu, unaweza ukafanya kile ambacho kinakuja moyoni mwako. Unaweza ukaliitikia lile wazo ambalo linakuja moyoni mwako. Hiyo ni Samuel wa kwanza 10 mstari wa 5 mpaka wa 7. Lakini pia Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Unaona Musa anaenda kwenye uwepo wa Mungu akiwa na mbao mbili. Mungu anaandika kwenye mbao mbili. Kwa Mungu akaandika kile anachokiwaza au kile alichonacho moyoni mwake, akaandika kwenye zile mbao alizokuwa nazo Musa. Sasa Biblia inasema wazi kwenye Agano Jipya Mungu anaandika mioyoni mwetu. Kwa unapokuwa kwenye maombi, kwenye uwepo wa Mungu, kuna wakati Mungu anaweza kuandika kwenye moyo wa mtu. Na namna mojawapo lile aliloliandika moyoni linakuja, huwa linakuja kama wazo. Amen. Kwa usipuuze mawazo ambayo Mungu analeta ndani. Kwa njia hii mimi nimeandika vitabu kama vitatu au vinne. Ikiwa nimepiga magoti naomba, sina lolote, lengo langu ni kuomba, lakini ghafla linadondoka wazo ambalo ni kama liko kamili kabisa kama kitabu, na baadaye kitabu kinakuja kutokea. Kwa sababu ni njia ni namna mojawapo ambayo Mungu anaweza kuleta ujumbe na ujumbe wa makusudi au kusudi tulilobeba. Mara nyingi hii ni njia ambayo huwa inapuuzwa. Ni njia ambayo huwa inapuuzwa, na kuna watu wanapoteza maelekezo yao kwa sababu wanapuuza hiki kitu ambacho ninakisema hapa. Jambo linalofuata, nifanye nini kujua kusudi? Nimesema zingatia, usipuuze mawazo ambayo Mungu anakuletea. Wazo huwa moja lina connect na lingine. Wakati Mungu anaweza akawa ana cheni ya mawazo kadhaa ambayo yanatakiwa akufikishe mahali fulani, lakini hata yaleta yote. Akikuletea la kwanza ukilifanyia kazi, wakati unafanyia kazi la kwanza atakuletea lingine na lingine. Mfano mzuri ni wakoma, lilikuja wazo wakaanza kulifanyia kazi, wakafika wakakuta watu wote wameondoka, chakula kiko tele, wakaanza kugombania chakula. Baadaye wazo lingine likaja, wazo lingine likaja kwamba hiki tunachofanya sio kitu sahihi, tutoe taarifa na wote tunajua nini mwisho kilitokea. Na hata ndivyo ambavyo Mungu alitunza kusudi la Musa. Wazo la kwanza lilokuja kwa mama yake Musa, usimuue mtoto wakati wengine wanamuua, mfiche. Anatumikia wazo la kuficha, alikuwa ajui kama Ana wazo lingine lile la kumtengenezea kisafina alikuwepo. Lakini wazo la kisafina lilikuwa linatakiwa lije baada ya kutumikia au kulipokea wazo la kwanza. Kwa hiyo unaona baadaye mtoto anakuwa hawezi kufichika tena, anapata wazo lingine, tengeneza kisafina, fanya 1 2 3. Ile ilikuwa tu ni mawazo ambayo yalikuwa yanatunza lile kusudi, na ndivyo ambavyo Mungu anafanya kazi. Unaweza ukapuuza wazo dogo la kwanza ukakosa connection ya wazo kubwa linalofuata. Huyu mama angepuuza wazo la kwanza la kuficha mtoto kwa hofu na vitu kama hivyo, angekosa la pili la kutengeneza kisafina, lingekosekana jambo la tatu lililotokea la Musa kulelewa ikulu, na ingekosekana maisha ya mtu ambaye angekuja kuwaokoa wana wa Israeli. Kwa hiyo usipuuze wazo ambalo Mungu anakuletea ndani yako, ukizingatia hayo mazingira ambayo nimeyasema. Amen. Bwana asifiwe sana. Jambo linalofuata, fuatilia ndoto zako. Fuatilia ndoto zako. Sasa sio kila ndoto, kwa sababu kuna ndoto nyingine ni kwa sababu tu ya shughuli nyingi, yale uliyoyafanya siku nzima na nini, mwisho wa siku ukilala unayaota. Lakini kuna ndoto nyingine ni shetani anazileta, lakini ukweli ni kwamba kuna ndoto ambazo ni Mungu anafunua makusudi ya mtu. Amen. Muulize mhubiri wa injili yoyote, kuna miaka nyuma alikuwa anaota sana akiwa anahubiri injili. Na kuna watu hajawahi kuota anahubiri injili. Sio eneo lake, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja eneo ambalo Mungu anafunua makusudi ni kupitia ndoto. Ukisoma Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto. Akawapa, Mwanzo 37:5, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii. Mstari wa 7, tazama sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, kweli wewe utatumiliki sisi, nao utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake. Akaota tena, na unaona anaota tena, anasema nimeota ndoto nyingine, jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudia hata nchi? Wote tunafahamu hiki ambacho Mungu alimuonyesha Yusufu akiwa mtoto mdogo kilikuja kutokea. Maana yake Mungu anaweza akafunua makusudi ya mtu kupitia kwenye ndoto. Tatizo letu ni hili: ukiota vibaya, ukiota unakabwa, ukiinuka unaamka nayo. Kwa jina la Yesu, sitakabwa mimi. Unaenda na mfungo. Ukiota vizuri, ukiinuka haya ndio anaweza kunipata mimi, unapuuza hapo hapo. Kama unaamini ya kukabwa, kama ukiota unazikwa, unaamini inaweza ikutokee mauti usipoikemea. Nakwambia ukweli, na hata mazuri yapo, usiache bila kuyaombea. Amen. Kwa hiyo Mungu anafunua ndoto. Mungu anafunua ndoto. Na unaona ukuu wa Yusufu umebebwa kwenye ndoto zake. Biblia inasema akiwepo nabii kati yenu, mimi nitazungumza naye kwa njia ya ndoto. Lakini ili kuwa makini na ndoto, lazima uwe umejaa neno la Mungu. Kama huna neno la Mungu, ndoto zinaweza kukupoteza. Kwa sababu shetani anaweza akaleta picha ya shangazi yako. Alafu unatoka hapo unasema shangazi yangu mchawi. Kumbe ameleta picha tu. Wala hamna mchawi hapo. Shetani anaweza pia akatumia hii njia ya ndoto vizuri kabisa. Na ndio maana kuna makanisa mengine hawa entertain kabisa masuala ya ndoto. Sasa haimaanishi Mungu azungumzi kupitia ndoto, ila ni kwa sababu watu wengi, kwa sababu wamepuuza neno la Mungu, ndoto zimewapoteza. Kwenye maono yote hakuna maono yaliyo juu ya sauti ya neno la Mungu. Kwenye maono yote na ndoto zote na mafunuo yote hakuna kilicho juu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia, unaona nini? Anasema ninaona ufito wa mlozi, Mungu anamwambia umeona vyema. Mimi Mungu ninalitazama neno langu nipate kulitimiza. Sasa huyo ameona ufito wa mlozi. Mungu amwambii ninatazama ulichoona nipate kukitimiza. Ninatazama neno langu nipate kulitimiza. Mungu atazami ndoto zetu apate kuzitimiza, anatazama neno lake apate kulitimiza. Kwa kila unachokiona lazima mwisho ukirudishe kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio standard ya kila ndoto na kila maono. Amen. Kwa hiyo usije ukaamini maono na ndoto ambavyo viko juu au viko kinyume na neno la Mungu. Amen. Hilo ni angalizo muhimu sana kwenye ndoto. Ukisoma pia kwenye Zaburi 33 mstari wa 14 mpaka wa 15, unaona Mungu huwa anafunua makusudi yake kwa njia ya ndoto. Huwa anafunua makusudi kwa njia ya ndoto. Unaona Yusufu pia alifunuliwa alichobeba Yesu kwa njia ya ndoto. Asema, anamwambia usimwache huyo mwanamke kwa njia ya ndoto, kwamba mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na atazaa mtoto na nini, ni kwa njia ya ndoto. Unaona pia anapata maelekezo mengi ya kumwepusha Yesu na mabaya, kulilinda lile kusudi kwa njia ya ndoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo linalofuata, nifanye nini kulijua kusudi? Fuatilia ni aina gani ya watu sahihi ambao maisha yao yanakuvuta na moyo wako unavutwa kuambatana nao. Fuatilia ni aina gani ya watu sahihi ambao maisha yao yanakuinspire, yanakuvuta na moyo wako unavutwa kuambatana nao. Mungu ana tabia hii. Akiona umebeba kitu aina fulani, huwa anakutafutia mtu mwenye kitu ambacho kinataka kufanana na cha kwako, ambaye tayari amepiga hatua kuliko wewe, alafu anakupeleka chini ya huyo mtu. Na njia mojawapo utamjua huyu mtu, utasikia kuvutwa kwenye kile anachokifanya. Unavutwa na kile anachokifanya. Kama wewe labda ni uko kwenye huduma tano, utavutwa zaidi na watu ambao huduma yako inaendana na huduma zao. Ndio maana mtu ambaye ni mwinjilisti, yani ile uinjilisti mia mia, wakati mwingine hatavutwa sana na walimu. Anaweza akajifunza kwa walimu, lakini watu ambao watakuwa wanamvuta sana ni wale ambao wana uinjilisti, kwa sababu kile alichonacho kinanolewa na hao. Mtu mwenye ualimu sana atavutwa sana kusikiliza walimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kabla sijaanza kuhubiri miaka mingi nyuma, mimi nilikuwa napenda sana kusikiliza walimu, tena wale ambao wanaongea taratibu na wanaongea vitu kwa upana. Kwa watu ambao wanafahamu, nikikutajia walimu wa nchi kadhaa ambazo nimekuwa nawasikiliza, mwingine akiwasikiliza anasema mbona kama anaboa. Yaani mtu anaongea, hata mimi naongea kwa kasi taratibu, lakini kile anachokiongea mimi nilikuwa niko interested na kile anachokiongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikawa ninajishangaa wakati mwingine, kuna wakati mtu akiwa anahubiri, sawa ninapokea, lakini siwi excited, siwi na ule msisimko ambao naona wenzangu wanaupata. Si unajua kuna ule msisimko ule mtu analuka luka kutoka kule, kuna watu wanasisimka naye. Mimi nasema mbona mimi sisisimki huku ndani? Sasa baadaye nikawa nasema labda mimi nina tatizo fulani. Baadaye nikagundua sio tatizo, ni kwa sababu ya kile ambacho niko nacho mimi. Biblia inasema chuma unoa chuma. Kwa kama ndani yako kuna kitu fulani kitavutwa mahali fulani zaidi kunolewa hapo. Kwa hiyo namna mojawapo ya kugundua kusudi lako, lakini pia na kulichochea kusudi lako, ni kuanza kuwafuatilia watu wa aina hiyo ambao moyo wako unavutwa sana kuambatana nao au kuwasikiliza, kuwafuatilia. Amen. Sasa kama una nafasi ya kuwa karibu na yeye unaweza ukaitumia. Kama hauna nafasi, kama ana mafundisho, sikiliza mafundisho yake, soma vitabu vyake na Kwa namna hiyo utaanza kuona kile ambacho alichonacho kinaanza kukunoa. Amen. Lakini njia nyingine pia muombee. Unapomwombea mtu sana, unaanza kuruhusu kile cha kwake kinaanza kukuathiri. Njia nyingine, msaidie. Msaidie. Kwa maana ya kama kuna jambo anataka kufanya, fanya kwa niaba yake. Unapofanya vile, kile alichonacho kitaanza kukuathiri na wewe. Amen. Sasa hii ndio maana ndio namna mojawapo Mungu anatupachika kwa watumishi mbalimbali. Ndio maana wewe unaweza ukasema yani hapa ndio kuna labda kuna kanisa pale na kuna kanisa pale. Yote ni makanisa sahihi. Lakini huyu wa hapa, yani hapa ndio mahali sahihi kuliko makanisa yote duniani. Sio kweli. Sio sahihi kuliko wote. Na yule mtu sio kwamba ndio mzuri kuliko wote. Ila cha kwako wewe kinatakiwa kinolewe pale. Kwa hiyo usije ukafikiri yule wa pale, Mungu hajatuumba hata kushindanishana. Sio ukafikiri yule pale hana Mungu au ana Mungu kidogo. Yule tu hakunoi wewe. Ndio maana wewe unaona huyo ndio mwenyewe kabisa, huambiwi kitu juu ya huyo. Kwa sababu kile cha kwako kinanolewa pale. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa fuatilia ni aina gani ya watu ambao maisha yao yanakuvuta na kuinspire na moyo wako unavutwa kuambatana. Sasa nimetoa mfano wa kanisani na huduma, lakini pia hii inafanya kazi hata kwenye masuala ya biashara, kwenye masuala ya siasa, kwenye yale maeneo mengine yote. Ni aina gani, ni utendaji gani wa kibiashara mtu alionao unakuvuta, moyo wako unavutwa na huyo mtu. Huyo mtu mfuatilie. Ikiwezekana weka naye ukaribu, jifunze kwake. Ikiwezekana jitolee kufanya kazi bila kulipwa. Ukigundua mtu ana cha kwako, usiwaze kwanza utapata nini kwa maana ya hela. Waza kwanza utapata ujuzi au kile alichonacho vipi. Amen. Kwa kama wewe ni mfanyabiashara na unaona kabisa uelekeo wangu ni wa yule na yule amefanikiwa, mwambie niko tayari kuwa nakuja kila asubuhi kukusaidia kazi za biashara. Fanya bila kujali anakulipa au hakulipi. Baada ya muda, mtu yoyote ambaye unamsaidia kwa moyo wote, kile alichonacho huwa kinaanza kuingia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Yoshua hakukusudiwa kuwavusha Israeli baada ya Musa. Hakukusudiwa. Kwa sababu Yoshua huoni kabisa kama ana kitu cha aina hiyo, kitu cha Musa. Ni kama hakuwa nacho. Lakini Yoshua alikuwa ni msaidizi wa Musa. Kwa hiyo Musa ameenda mlimani, yeye anakaa mahali. Akamfuatilia Musa na kuwa msaidizi wake. Kiasi kwamba wakati Musa anaondoka, Mungu hakuona mtu mwingine yoyote ambaye anafaa kubeba alichobeba Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo ambavyo Mungu huwa anafanya. Mungu akitaka uelekeo fulani, atakuambatanisha na watu wa aina fulani. Sasa wengi watu nawapoteza watu wa aina hiyo. Usiwapoteze watu ambao kuna namna wanakufikisha kwenye kusudi lako. Amen. Tunamfahamu mtu anaitwa Ruth na Naomi, si ndio? Ukuu wa Ruth ulikuwa huko kwenye kuambatana na mtu anaitwa Naomi. Basi angempoteza yule mtu, tusingekuwa na habari zake leo. Lakini angalia nini kinatokea wakati Naomi anataka arudi kwao. Unaona Ruth anapata msukumo moyoni, anasema mimi nitaenda na wewe, utakachokula nitakula, utakakokwenda nitakwenda, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Na alikuwa haoni future yoyote. Sio kwamba kule anamwambia huko ninaenda mimi kupata shida, hakuna hata mume wa kukuoa. Anasema mimi nitaenda, utakapokufa nitakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona ule moyo wa kuambatana. Leo hii tukitaja ukoo wa Yesu, hatuachi kumtaja. Kwa nini? Kwa sababu alisikiliza ile hali ya moyo wake iliyomvuta kuambatana na mtu fulani, hata kama hakuwa anaona hicho kitu kama mbele kina matokeo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anataka Yoshua awe nabii, akamuunganisha na Elia. Elisha awe nabii, akamuunganisha na nani? Na Elia. Kwa baadaye unaona Elia anatumika kwa kiwango kikubwa cha unabii. Elisha Lakini aliupata kwa nani? Kwa Eliya. Kuna mtu mwingine anaitwa Gehazi, alipata nafasi ile ile Elisha kwa Eliya, akaipoteza, akaipoteza. Kwa hatuoni tena habari zake kwa sababu amepoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa usipuuze watu ambao moyo wako unavutwa kuambatana nao na unasikia ndani yako kuwatumikia, kukaa chini yao, kujifunza kwao. Usiwapuuze na usiwapoteze. Amen. Lakini kumbuka hao ni watu, sio malaika. Kwa jua ambacho unakitafuta, kwa sababu yeyote ukimsogelea karibu zaidi utagundua pia ana mapungufu. Ukiyakimbia mapungufu yake utakimbia na alichobeba. Kwa hiyo jifunze kuishi na watu wa aina hiyo. Amen. Jambo linalofuata, fuatilia ni vitu gani au ni jambo gani unaweza kulifanya kwa uvumilivu wa hali ya juu sana bila kuona au kujali ugumu wake. Ni mambo gani unaweza kuyafanya au ni vitu gani unaweza kuvifanya kwa uvumilivu wa juu sana bila kujali au kuona ugumu wake. Wengine wanaona ngumu, lakini wewe kuna namna ndani yako, ni kweli unaona ngumu, lakini ndani yako kuna uvumilivu wa kufanya hilo jambo. Hilo jambo ni jambo la kusudi. Vitu ambavyo unapenda kuvifanya bila kujali ni vigumu. Ni uvumilivu wa kufanya kitu au ni ile uvumilivu unaokusukuma kufanya jambo hata kama ni gumu kwa sababu unalipenda. Wengine wanaweza wakawa wanalikimbia, wewe unalipenda, unaona ni gumu ila uko tayari kulitenda. Kwa Kiingereza natumia neno vile vitu ambavyo una passion navyo. Kitu ambacho una passion nacho sio kwamba ni chepesi, kinaweza kikawa ni kigumu, lakini ndani yako unasikia kukipenda. Kuna wengine passion yao ni kuchunga. Wengine anasema uchungaji ni mgumu, unawezaje? Sasa inawezekana sio wewe mwepesi, lakini ile passion ya ndani inamfanya mtu aweze. Mwingine kuhubiri vijijini, mwingine passion yake ni vijana. Unajua kama una hii passion na vijana, nakwambia huwezi kuhudumia vijana. Wala vijana unaweza ukakaa ukamfundisha, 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 ukaamini hapa nimepata. Alafu baada ya muda anakuja na kituko. Kama kweli haujaitwa kulea vijana. Ndio maana wachungaji wanaolea vijana wengi wanaambiwa mnafuga dhambi. Si umeshasikia hiyo? Wachungaji wanaolea vijana huwa wanaambiwa wanafuga dhambi. Wakati mwingine sio kufuga dhambi. Wakati mwingine sio kufuga dhambi, ni ile passion. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna watu ambao ni eneo lao. Kuna mwingine anasema mimi siwezi kuvumilia. Kama huwezi kuvumilia, huwezi lea vijana. Huwezi kabisa lea vijana. Kwa sababu unaweza ukaamini ameiva, binti kaiva, alafu siku ukasikia kituko chake ukasema Mungu wangu, si ndio nilikuwa naamini najisifia kabisa nimepata mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile passion ndio huwa inatuongoza ni watu gani tuna kusudi nao. Ni kama tu walimu. Unajua kuna, kwa mfano naongelea labda walimu kama walimu kabisa professional. Kuna mwalimu mwingine ni mwalimu wa watoto wadogo. Hivi unajua kuna mwalimu anafurahia kufundisha vitoto vya mwaka 1.5 mpaka 3 hapa. Mimi ni mwalimu, lakini mimi kwa kweli usinipe mtoto yule ambaye kila muda unataka umrekebishe, rekebishe, kaa vizuri, tulia. Mimi siwezi. Mimi naanzia lile lika ambalo angalau mtu anajielewa. Sio kila mtu amesimama, ameondoka, ameinuka, amekaa. Mimi siwezi, uvumilivu utanishinda. Lakini kuna mwingine anaona raha kufundisha hivi vitoto. Kamejisaidia, anakate. Ngoja tukusafishe, anakarudisha. Mwingine anaweza akawa ni mwalimu ile sio eneo lake. Kakijisaidia anakafinya wewe. Ukiona unafinya vitoto, Ujue sio eneo lako. Sasa lile eneo lako kuna namna unakuwa na uvumilivu nalo, kiasi kwamba wengine wanaona kama mbona ngumu sana, mbona ngumu. Kwa sababu kuna shule zingine wanapokea watoto katoto ka miaka 1.5 2 hapo, 1.5 2, 2.5, kanaenda darasani, ana bidii kweli, anakacholea hivi, afa anakaambia kapake rangi, hiyo rangi inavyopakwa sasa, alafu baadaye anakawekea tiki, anakacholea vizuri, kana furahi, anasema wana shughuli. Sasa kila mtu na eneo lake, amen. Kwa naongelea hiyo kwamba kuna lika fulani unakuwa unaweza kulivumilia. Sasa na ndivyo ilivyo kwenye biashara. Kuna watu unajua anasema biashara ya mkaa, mkaa. Yaani kwake anaona ni ngumu, lakini kuna mtu haachi biashara ya mkaa. Kuna mwingine kupika chapati yani mbona ni kazi ngumu. Mwingine ndio aachi miaka yote ndio ya kwake. Kwa nini? Passion, kitu ambacho unaweza kukifanya kwa uvumilivu mkubwa hata kama wengine wanaona kigumu. Hicho kitu ni kitu cha kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata masomo kwa walio shuleni, kuna yale masomo yanajulikana ni magumu, lakini ndani yako unayapenda. Usiache masomo unayoyapenda na una uvumilivu ya kuyasoma na kujiandaa kwa hayo. Usiache, kwa sababu hayo ni masomo ambayo yana connect na kusudi lako mbele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uvumilivu ndio unakujulisha hata kwenye hizi ofisi tano. Uvumilivu ndio unakujulisha umeitwa kwa kundi lipi. Kwa sababu Biblia tumesoma jana au juzi nafikiri ya kwamba huduma tano sio kusudi. Huduma tano ni ofisi ya kutumikia kusudi. Kusudi ni lipi? Biblia kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Sasa watakatifu wako wengi. Kuna watakatifu wazee, watakatifu watu wazima, watakatifu vijana, watakatifu watoto. Kwa wewe uvumilivu wako uko kwenye eneo lipi? Kwa hiyo hiyo ndio inaamua wewe umeitwa kwenye eneo lipi, kwa maana ya lika au kundi lipi la umri. Amen. Kama kuna lika fulani unaona ni mgumu kulivumilia, inawezekana sio la kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uvumilivu ndio utatujulisha tumeitwa eneo. Kile unachokipenda unaweza kukisubiria huku ukivumilia na kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya. Amen. Kuna watu wana passion, wanapenda labda kupika. Kuna wengine ni wanawake, anapika kwa sababu ni lazima tu kupika. Atafanyaje sasa? Inabidi tu apike. Yaani akimaliza kupika asubuhi asa da na mchana tena. Akimaliza yani na usiku tena. Lakini kuna mwingine yeye anapenda, ni kitu anafurahia. Maana yake huyu mtu inawezekana ni eneo lake. Sasa huyu ambaye kila akitaka kupika anajiuliza, yani kupika tena. Sasa huyu ajifanya anafungua mgahawa. Ameshafeli. Kwa sababu sio eneo lake. Sio eneo lake. Kwa angalia kile ambacho unaweza kukifanya kwa uvumilivu. Labda ni biashara fulani au kuandika kama unaweza. Kuna wengine wanapenda kuandika. Fuatilia vizuri hicho kitu, ni kwa sababu kina connection na kusudi lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo linalofuata, fuatilia ni vitu gani unaweza kuvifanya, unavifanya kwa wepesi bila kutumia nguvu nyingi, japokuwa wengine wanaona ni vigumu. Sasa hii inatofautiana na hiyo ya kwanza. Hii nimesema fuatilia ni vitu gani unaona ni vyepesi, yani unavifanya kwa wepesi, japo wengine wanaona ni vigumu. Wewe ndani yako unaona ni chepesi. Ile ya kwanza hata na wewe unaona ni ngumu, lakini ndani yako una uvumilivu wa kukifanya. Sawa? Unaona ni ngumu kweli, ni kitu sio chepesi, lakini una uvumilivu wa kukifanya. Hii ya pili, wewe unaona ni nyepesi, watu wote wanaona ni ngumu. Kuna vitu ambavyo sisi tunaona ni vyepesi, mtu anaona ni kitu rahisi, yani unashindwaje hiki kitu? Lakini wengine wanasema unawezaje hiki kitu? Sasa yule ambaye anaona ni rahisi kwake, inawezekana kwa sababu ni kitu cha Cha kusudi. Amen. Kwa mfano shuleni miaka yote watu wamekuwa wanaona hesabu ni ngumu. Watu wengi hata hapa nikiuliza wangapi shuleni hesabu ilikuwa ni ngumu, tutanyoosha wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi maisha yangu yote somo rahisi kuliko yote lilikuwa ni hesabu. Kinyume chake. Maisha yangu yote hakuna somo ambalo mimi nilikuwa naona ni rahisi kuliko hesabu, na hakuna somo ambalo nilikuwa silipi muda mwingi wa kusoma. Yaani nilikuwa sisomi muda mrefu na ndio nafaulu kuliko mengine. Kwa sababu gani? Kile nilichobeba kina connection na hesabu. Wewe fuatilia ninavyohubiri, huwezi kosa numbers. Hakuna namna. Mimi naona vitu kwa namba. Na eneo la namba mimi niko makini mno, inawezekana kuliko hata wahasibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kile cha kusudi lako wakati mwingine kinakuja kama wepesi. Sasa inawezekana sio chepesi, lakini moyo wako unakiona ni chepesi. Wafuatilia hata wapigaji wazuri, unashangaa. Mimi wanajaribu kujiuliza, yani vidole vinakaaje kwenye hiyo keyboard? Alafu anaweza akawa ameangalia huku na huku na mimi nilishahangaika kujifunza keyboard, nilishahangaika, nilishindwa. Ila kompyuta naweza kutype bila hata nimefumba macho naweza. Lakini keyboard nilishindwa kabisa. Gitaa nilihangaika, nilishindwa kabisa. Zile ngoma ndio kabisa unapiga zinaenda hivi. Lakini kuna mtu anaona ni, anakuuliza kwani wewe unashindwaje? Mbona ni hata akiwa anakufundisha, mbona ni hivi tu unafanya hivi, unafanya na hivi, unafanya na hivi. Kwa sababu ndio cha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunatakiwa kuheshimu kila cha mtu. Heshimu kila cha mtu, kwa sababu mimi naweza nikawa najua kufanya hiki, lakini ukinipa kingine utasema ile jamaa nilijinga. Lakini ukinipa cha kwangu nasema jamaa anajua kila kitu. Hajui kila kitu, anajua cha kwake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafuatilia ni vitu gani unaweza kuvifanya, unaona wepesi katika kuvifanya. Kwa mfano kuna watu wengine wanapata shida, nasema unawezaje kufundisha mambo mengi hivyo? Mimi hiki kitu ndio naona ndio rahisi kuliko vingine kabisa, naona rahisi. Kwa nini? Ni kitu tu kiko huku ndani yangu, ni kitu cha kusudi. Kwa kile cha kusudi yako wakati mwingine kinakuja kama wepesi katika kukitenda. Amen. Kwa ni huduma gani unaifanya kwa wepesi? Kufundisha au kuhubiri, kuchunga, kuhamasisha, unafanya kwa wepesi. Usilazimishe. Kuna wengine ana wepesi wa kufanya kama cha kwangu, analazimisha kufanya kama cha wengine, utakuwa unakosea. Au ana wepesi wa kufanya kingine, analazimisha kufanya kama hiki, utakuwa unakosea. Ukianza kulazimisha kitu kisicho cha kwako, utakuwa kituko. Mwite mtu ambaye ni comedian. Unajua comedian, mchekeshaji, huwa hapangi, yani anaweza akawa anaongelea kitu serious, ila ndio anachekesha sasa. Anambia jamani mimi niko serious, nawaambia serious. Kuna wengine kwenye msiba watu wanalia, amepewa nafasi aongee serious na anaongea serious kuhusiana na msiba. Watu wanakufa na mbavu. Sasa wewe sema naenda pale kuchekesha, unakuwa kituko. Kwa sababu sio kitu chako. Sio kitu chako. Kwa hiyo jaribu kutafuta kile ambacho ni cha kwako, unaweza kukifanya kwa una wepesi katika kutenda na ufanye hicho. Ni biashara gani unapata wepesi ndani yako kuifanya? Ni shughuli gani unapata wepesi ndani yako kuzifanya? Ndani ya mtu kuna wepesi kufanya jambo ambalo ni la kusudi lake. Amen. Kuna wengine ukimpa maiki kuhubiri, jasho linamtoka, hawezi. Lakini ukimpa maiki kuongoza sherehe, hautaamini, utasema huyu anaweza na kuhubiri. Mimi unaona hivi ninavyohubiri, nipe maiki niambie ongoza sherehe, nasahau yote yote, siwezi hata moja. Kimsingi hata ukiniambia nisimame hapa nianze ule utaratibu, sijui hata nimeshasahau. Nakushukuru sijui askofu mkuu, makamu askofu, protocol imezingatiwa. Yaani hapo tu mimi nitapotea. Ndio maana nikisimama mimi tu naanza namshukuru Mungu, alafu tunaanza. Nikishaanza tu kufundisha basi nimeconnect. Nikitoka nianze mambo mengine, rafiki yangu, utasema hivi ndio yule yule au ni yupi?
Sasa usilazimishe ambavyo sio vya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Vya hivyo ambavyo kama umegundua sio cha kwako, tafuta mtu mwingine akifanye, alafu wewe ufanye cha kwako, kwa sababu Mungu ametuumba kutegemeana na kuhitajiana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo linalofuata, fuatilia ni maeneo gani una vipawa, uko talented, una kipawa. Ni maeneo gani una kipawa? Vipawa ni kama kile ambacho nimezungumza, lakini inaweza ikawa zaidi au hivyo. Ni kitu unaweza kukifanya kwa wepesi, kipawa. Kuna wengine wana kipawa cha kufundisha. Kufundisha ni kipawa. Kuna wengine wana kipawa cha kuelezea mambo. Kuna wengine ana kipawa cha kuelekeza. Hivi unajua kuna mtu hata ukimwambia nielekeze namna ya kufika pale barabarani pale, utapata shida. Nenda hivi afu utakata hivi. Hawezi. Lakini kuna mtu ukimwambia nielekeze hiki atakuelekeza vizuri. Maanake kuna watu wana kipawa hata cha kutoa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipawa ni kile kitu ambacho unaweza kukifanya pia kwa wepesi. Sasa kipawa sio kusudi, lakini ni kifaa kinachoweza kukusaidia kulitumikia kusudi lako. Amen. Kipawa sio kusudi, ila ni kifaa kinachoweza kukusaidia. Kwa mfano kuimba ni kipawa, kipaji kuimba. Hata kufundisha ni kipaji. Kipaji. Kabla ya huduma kuna kipawa cha kufundisha, kuna kipawa cha kuimba. Sasa kuimba sio kusudi. Kusudi ni ujumbe. Wewe kama mwimbaji umepewa ujumbe upi? Lile ndio kusudi. Lile ndio kusudi. Kwa mwimbaji anatakiwa ajue mimi ujumbe wangu ni upi, alafu atumie kipawa chake kwa ajili ya kufanya ule ujumbe. Kuna waimbaji Mungu amewapa kipawa, lakini kusudi lao ni kuabudisha. Lakini yeye analazimisha zile za kuchangamsha, kwa sababu ameona zile ndio zinalipa, anatoka nje ya mstari. Lazima ujue kipawa chako kinatakiwa kubeba kusudi lipi. Amen. Kwa fuatilia maeneo gani una vipawa, alafu yale maeneo ambayo una kipawa utagundua yanakuelekeza kwenye kusudi fulani. Yanakuelekeza kwenye kusudi fulani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kimsingi hata elimu inapaswa kunoa kipawa. Ndio maana ikiwezekana mzazi akajua kipawa cha mtoto mapema, ana uwezo kwenye maeneo gani, alafu elimu akamwelekeza kwenye hilo. Kwa mfano mtu mwenye kipawa cha kufundisha kabla hata ya kuwa mwalimu, aliyeenda chuo kuwa mwalimu, anapaswa awe nacho mtu, alafu kile kipawa cha kufundisha ndio kimsababishe kama ana nafasi ya kwenda ualimu aende kwenye ualimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukifuatilia vipawa utagundua pia vipawa vyetu vinatuelekeza kwenye kusudi letu. Sasa kipawa ili kiwe kinatumika na kusudi la Mungu, ni lazima namba moja kiwe kinatumikia wazo la Mungu. Sio wazo la mtu, wazo la Mungu. Kwa sababu kipawa kinaweza kikatumika na shetani, kipawa kinaweza kikatumika kwa ajili tu ya kwa ajili ya mtu tu mwenyewe, lakini sio Mungu. Kwa ili kipawa, kwa mfano uimbaji, ili huo uimbaji utumike kwa ajili ya kusudi la Mungu, lazima huyu mwimbaji atumikie wazo la Mungu, ajue Mungu anawaza nini kuhusiana na uimbaji wangu. Mungu anataka niimbe aina gani ya nyimbo? Mungu anataka nilenge uelekeo upi? Mungu anataka nipeleke ujumbe upi? Sio tu aimbe kwa sababu anajua kuimba, kwa sababu kipawa ni kitu mtu anazaliwa nacho. Kwa sababu tu anajua kuimba afu anajua gospel lazima utaje Yesu na Mungu, basi anatunga. Huyu mtu anaweza akawa kabisa anaimba gospel, lakini atumikii kusudi la Mungu, atumikii wazo la Mungu. Anaweza akawa anatumikia wazo lake, anatumikia ajenda yake, anatafuta hela, anatafuta umaarufu na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ili iwe kusudi la Mungu lazima iwe wazo la Mungu. Lakini namba mbili, lazima iwe ni la kumtukuza Mungu. Na watu wana vipawa vya biashara, lakini biashara anayofanya sio kusudi la Mungu. Kwa mfano, hivi unajua kuna watu wanatumia kipawa alichompa Mungu cha biashara, anafanya biashara ya baa. Biashara ya baa sio wazo la Mungu. Sio wazo la Mungu. Mungu hawezi kumpa mtu idea ya kuanzisha baa. Ni shetani, ni wazo la shetani. Na haimtukuzi Mungu. Haimtukuzi Mungu. Kwa hiyo lazima iwe wazo la Mungu, inamtukuza Mungu, lakini pia iwe inaboresha maisha. Inaboresha maisha ya watu. Kile unachokifanya lazima kilenge ili kiwe kusudi la Mungu. Wazo la Mungu, inamtukuza Mungu, inawekeza, inaboresha maisha ya watu, haiharibu maisha ya watu. Amen. Lakini pia inaboresha na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba nyingine, unajuaje eneo lako la wito au kusudi? Ni kwa kuangalia kiwango au kiasi cha amani ambacho unakipata wakati unafanya hilo jambo. Kwa kuangalia kiasi cha amani na furaha unachopata moyoni mwako wakati unafanya hilo jambo. Moja ya ishara ya kwamba jambo unalolifanya ni jambo la kusudi ni amani na furaha unayoipata moyoni wakati unafanya hilo jambo. Kabla hujapata chochote cha nje, ishara ya kubwa ya kwamba hili jambo ni jambo sahihi, jambo la kusudi, amani. Angalia kiasi cha amani na furaha na hali ya utoshelevu wa ndani yako unaoipata. Hata kama huoni matokeo, kuna utoshelevu, endelea. Endelea, boresha, endelea kujifunza. Kwa sababu matokeo yanaweza tu yakawa ni kwa sababu kuna kanuni hazingatiwi. Unaweza ukawa unafanya jambo la kusudi lakini haupati matokeo yanayotakiwa. Sio kwa sababu lile jambo sio la kusudi, ni kwa sababu inawezekana unalifanya bila ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo endelea kujiboresha, ongeza ufahamu, ongeza maarifa na vitu kama hivyo. Fanya kwa bidii, endelea kufanya kwa muda mrefu, baadaye utaanza kupata matokeo. Lakini jambo moja muhimu sana ni kiasi cha amani moyoni wakati unafanya jambo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Wakolosai 3:15. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Yohana 14:27, amani yangu nawaachieni. Kwa maana yake kwenye kila jambo ambalo Mungu yumo, amani itakuwepo. Amen. Biblia inasema pia kwenye Wafilipi 4:7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi. Hakikisha kwenye kila unachokifanya moyo wako na nia yako vimehifadhiwa na amani. Atukuzwe Mungu juu na duniani iwe amani. Luka 2:14. Atukuzwe Mungu juu na duniani iwe amani. Maana yake jambo lolote ambalo ninalifanya ninasikia amani, Mungu anatukuzwa juu. Jambo lolote ambalo ninakosa amani, Mungu atukuzwi juu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba ya mwisho, ufanye nini ili kujua kusudi? Ni kwa kufanya maombi maalum, kumwomba Mungu aweke bayana kusudi lake kwenye maisha yako. Kwa kufanya maombi maalum, kumwomba Mungu. Muombe Mungu, mwambie Mungu, nisaidie kujua kusudi. Ninaamini kati ya maombi Mungu anayasubiri ni haya, kwa sababu alituumba kwa kusudi, anatutazamia tufanye kusudi. Kwa hiyo kati ya maombi ambayo Mungu anasubiri mtu aombe kwa kumaanisha ni haya. Kufanya maombi maalum. Mwambie Mungu, nisaidie kujua kile ambacho umeniumba kufanya. Amen. Nimebakiza dakika 5, nimalizie kwa kusema vitu kadhaa. Ufanye nini baada ya kujua kusudi au kujua sehemu ndogo ya kusudi lako? Namba 1, aliandike. Andika mahali. Usiishie tu kichwani, andika. Andika. Kile ambacho unajua, andika. Na ukiandika haimaanishi ndio umemaliza. Kusudi linafunuliwaga wakati mwingine kidogo kidogo. Mungu anaweza akafunua mwisho, alafu akafunua na mwanzo kidogo. Kwa hiyo, kwa kadri unavyoendelea, Mungu anaendelea kufunua na kufunua na kufunua. Kwa Kwa ukiandika usije ukasema imeisha kabisa, bado una nafasi ya kuendelea kuandika na kuboresha na kuboresha zaidi. Amen. Kwa cha kwanza, andika kile ambacho unaamini ndani yako, unasikia kwamba ndicho ambacho Mungu amekuita, ndicho ambacho Mungu amekusudia, kiandike. Jambo la pili, tafuta kujua jinsi ya kuanza kulifikia au kulitumikia. Maana yake andaa mikakati. Andaa mikakati. Unajua umeitwa kwenye eneo la Injili, uwe na mikakati ya kufika. Usije ukabaki tu unasubiri. Jana tulisema, sio baki ukabaki, ipo siku tu Mungu ameshanionyesha, ipo siku. Hakuna. Uwe na mikakati ya kufanya kitu siku kwa siku kwenye uelekeo wa kusudi lako. Amen. Kama ni mfanyabiashara mkubwa, hakuna ukubwa usio na padogo. Anza na padogo. Weka mikakati ya kiroho, weka mikakati ya kifedha, weka mikakati ya kiutekelezaji, weka mikakati ya kielimu, kwa sababu kuna makusudi mengine yanahitaji elimu fulani. Weka mikakati ya kwamba nitasoma hiki, nitasoma na hiki, nitasoma na hiki, elimu rasmi au elimu isiyo rasmi. Amen. Lakini weka mikakati ya kiroho. Mimi baada ya kujua uelekeo wangu niliandika kabisa, na mara nyingi Mungu ananikumbusha kwamba si unajua hivi vitu ndio vitakusaidia kufika unakotakiwa kufika. Niliandika mikakati yangu ya kiroho ya kwamba nitakuwa na mifungo 1, 2, 3 kila wiki. Mikakati yangu ya kiufahamu, kujiendeleza, nitakuwa najifunza, nasikiliza na nini. Mikakati yangu ya kiutendaji, kutenda, nitafanya hivi na hivi na vitu vya aina hiyo. Kwa hakikisha unakuwa na mikakati. Lakini namba 3, anza kufanya kitu cha kusudi lako. Anza kufanya kitu cha kusudi lako. Unasema mimi naona kabisa ndani yangu mimi nitakuja kuwa na kituo cha watoto yatima. Ndio kitu nasikia ndani yangu kufanya. Alafu kuna yatima unawafahamu, haufanyi chochote kwao. Unasubiri, ipo siku mimi nitapata mamilioni, nitajenga kituo. Wakati unashindwa kutumia shilingi 1000 kumsapoti yatima. Haitatokea. Lazima uanze. Hakuna kitu kikubwa kisicho na mahali pa kuanzia. Unasema mimi nina huduma kubwa ya uponyaji. Hauendi hata hospitalini kuombea wagonjwa. Hauendi ambako hauhitaji nguvu yoyote, hauhitaji chochote. Unaenda hospitalini ombea wagonjwa. Tena ombea wale ambao, nenda kule ambako kwenye kesi zilizoshindikana. Kule ambako unajua kuna mahali ukienda, nimekuja kuombea wewe dini gani? Achana nao. Watakupotezea muda. Kuna mahali ambapo ukienda, nimekuja kuombea, njoo, njoo, njoo. Ninamtaka huyo Yesu. Maisha yameshampiga mpaka ajali dini yako. Naambia nataka uokoke kwanza, niko tayari, niko tayari. Hao ndio wazuri. Sasa mgonjwa kitandani umeenda afu unabishana naye. Unapoteza muda. Tafuta wale ambao yuko maututi. Alafu akifa umepata credit. Umeongeza mtu mbinguni. Sio huyo anaumauma mafua tu, anawaza dini yake. Bwana asifiwe sana. Kwa anza, wewe unasema mimi ni mfanyabiashara, nitakuwa mfanyabiashara mkubwa wa karanga. Si uanze hata kidogo kidogo. Achukua hatua ndogo, anza. Hakuna safari isiyo na mwanzo. Amen. Kwa hiyo usidharau mwanzo mdogo. Chochote kikubwa, tafuta hatua ndogo unaweza kuanza na uanze. Wakati unaanza utakuwa unajifunza, utakuwa unapata experience, lakini utapata nafasi ya kukua. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anza kufanya hiyo, anza kupractice. Kama unafikiri mimi nitakuwa ni kati ya MC wakubwa duniani, jifungie chumbani na maiki yako ya mti. Anza kuona ukumbi mkubwa na maharusi wanaingia. Anza ukipractice vya kutosha. Kuna siku tu utaenda kwenye sherehe kama mwalikwa, afu MC atapata dharura. Utasema nani yuko tayari kujitolea? Unasema niko hapa. Ushapiga zoezi chumbani. Mara ya kwanza tu ndio utafanya bure. Baada ya hapo atasema tunaomba na namba zako. Ukijiandaa, Mungu anatengeneza nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndivyo ambavyo nilipata nafasi ya kuhubiri. Mimi nilipata nafasi ya kuhubiri kwa namna moja rahisi sana. Nilikuwa nasikia hiki kitu ndani yangu. Nikawa naandika masomo na jiandaa.
Alafu nyumbani naita watoto wangu naanza kuwafundisha very serious. Yaani hata ili somo la kusudi nilishalifundisha nyumbani serious kwa watoto wangu, tena wakati huo wadogo wadogo, miaka 9, miaka 8 au nawafundisha serious somo la kusudi kila siku. Leo tunaanza na hiki na hiki na hiki. Masomo mengi ya mwanzo nilikuwa nafundisha pale. Lakini pia nikawa nakaa chumbani na nafundisha. Sasa kuna waka huku, hamna mtu anakualika, unafanyaje sasa? Alafu nikaanza kuingia kwenye mtandao na rekodi, natumia watu, utasikiliza usisikilize, shauri yako. Natumia watu. Sasa siku moja kuna askofu mmoja akawa ameandaa kongamano la makanisa mengi. Alafu kaalika wahubiri, wengine wametoka Kenya, wengine wametoka nchi fulani, Brazil na nani, wahubiri wakubwa wakubwa. Imebaki wiki moja, kongamano limeshaandaliwa. Yule wa Kenya akatoa udhuru, nimepata safari ya Marekani sitaweza kuja. Na mwingine tena akatoa udhuru, nimepata safari sitaweza kuja. Kwa akabaki kongamano la siku 5, asubuhi mpaka jioni, wamebaki wawili na walikuwa wanahitajika wanne. Kwa hiyo akaanza kuhangaika watu wahubiri wakubwa wakubwa wanaowafahamu Dar es Salaam, akakosa. Kila mtu ndani ya wiki moja unampata wapi? Haumpati. Kwa hiyo akapata wazo, ngoja niwasiliane na mtu fulani. Akampigia tena, huyo mtu ni mfanya biashara. Sasa katika kupractice hiki ambacho ninakwambia, mimi niliamua kuanzisha mkesha wa familia nyumbani. Familia tukawa na mkesha. Kwa kila mkesha unahubiri kila ulichonacho hapo. Ilikuwa mara moja kwa mwezi. Tunaenda tunahubiri hivyo. Sasa kwenye ule mkesha kuna mmoja ndugu, yeye ni mfanyabiashara mkubwa naye alikuwa anakuja. Kwa yule sasa ndo akawa anafahamiana na huyu askofu. Kwa yule askofu alipokwama akampigia huyu mfanyabiashara. Yani akawa tu kwenye, yani nimechanganyikiwa, kila nimeandaa kongamano, kila mhubiri hana nafasi. Yule ndugu yangu akamwambia kuna kijana mmoja, akamwambia hata kama tunafahamiana sana, kuna kijana mmoja anaweza akakufaa, ngoja nikupe namba yake. Nikapigiwa simu, mtumishi wa Mungu, kuna kongamano huku, unaweza kuhubiri? Nikamwambia ndio, mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ninaweza kuhubiri. Una nafasi? Nafasi tena unauliza? Nilikuwa naisubiri. Kwa hiyo utafundisha, unataka kufundisha? Nikamwambia tu somo lolote ukinipa mimi nitafundisha. Basi tuchagulie mawili. Nikamwambia nitafundisha namna ya kutambua kusudi na kuwa mwanafunzi. Anasema sawa. Nikaenda. Hivi unajua unaenda mara ya kwanza, unaenda kama kiraka. Yaani watu wanaona kama umekuja kwa bahati mbaya. Kwa hiyo unasahaulika. Nakwambia ukweli kabisa. Yaani unasahaulika kama kwa sababu huyu ni askofu, huyu nani, wewe huna hata jina. Kipindi hicho hata kujiita mwalimu sema ndio umeanza. Hakuna anayekujua, hakuna anayekutambua, unasahaulika. Kwenye ile ratiba nilikuwa nimechomekwa kidogo, unakuta ratiba ndefu, kuna kasaka moja kwa siku nzima. Na siku ya pili, ratiba ya wiki nzima nikapewa vipande vidogo vidogo. Nikasema hamna shida, kipawa kipe nafasi. Bwana asifiwe sana. Nikahubiri siku ya kwanza, nikahubiri siku ya pili, nikaanza kuona naitwa pamoja na wazee yaani mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Unajua siku ya tatu ratiba ilibadilika, nikapewa masaa ya kutosha. Siku ya nne, siku ya tano napata mwaliko wa kwenda Kenya. Lakini ilianzia wapi? Mazoezi. Mungu akiona umejiandaa atakuandalia Goliati. Si unajua Daudi alijiandaa, anaua dubu, hakuna anayemjua. Wewe endelea tu kupiga zoezi huko. Kwa kama ni MC, fanya UMC chumbani kwako. Kuna siku itatokea. Ukisha qualify, Mungu atakutengenezea nafasi. Amen. Jambo la mwisho, anza kuliishi kusudi lako kila siku na anza kuliombea kila siku. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda umeisha, nimepitiliza dakika 5, lakini naamini haya tuliyojifunza yanatekelezeka na kufanyia kazi, si ndio? Amen. Mungu awabariki sana. Mungu atatupa nafasi tena wakati mwingine. Amen. Asante.